Vijana wametakiwa kuzichangamkia fursa mbalimbali zinazoelekezwa kwao na taasisi za umma pamoja na asasi za kiraia ili kuweza kutatua changamoto za ajira na kujikwamua na umaskini, jambo ambalo ndio lengo kuu la serikali. Afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Sanaa na Michezo, Salim Ubwa Nasor, amesema fursa nyingi zimekuwa zikielekezwa kwa kundi hilo la vijana, hivyo ni vyema kuzitumia vizuri ili lengo la serikali na asasi hizo liweze kuonekana baada ya muda mfupi.
Kikao hiki nadhani kitasaidia namna gani ya ule upatikanaji wa zile taarifa kwetu na kwa jamii kwa ujumla, ili nyinyi pia serikali itambue nini mnachokifanya au kitu gani kinafanywa kwa vijana hao ambao tumewakusudia kuwaendeleza na kuwasaidia kujikwamua katika uchumi. Mzidi kwanza kushirikiana na taasisi au na wizara yetu pamoja na haya hizi jumuiya za vijana ili kuwasaidia wa vijana kama lengo la Mheshimiwa Rais anavyolitaka la kuhakikisha wa vijana wanajikwamua na kupata tija ya maisha yao.
Mapema afisa vijana kutoka Idara ya Maendeleo ya Vijana katika Wizara ya Habari, Vijana, Sanaa na Michezo, Sheila Makungu Mwinyi, amesema lengo ni kuwaona vijana wanajiajiri wenyewe na kupata maendeleo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Lengo kubwa kabisa ili hawa wadau au sisi wadau tujue yule ambaye anatekeleza ile program anapata, ameacha nafasi gani au tuseme gap gani ambayo yeye hajaweza kutekeleza, ili sisi tunapotaka kutengeneza program zetu tujue tunaliziba lile gap, ili kwa lengo kubwa la kwamba vijana wetu kuona wanaendelea, wanapata maendeleo yao, lakini pia kwa pamoja na wao tunaweza kutatua changamoto ambazo zinawakabili, ambazo changamoto hizi zinafanya wao au zinasitisha wao wasifikie yale maendeleo yao.
Kwa upande wake, mwanzilishi mwenza wa taasisi ya Kijana Hai Foundation, Suleiman Muyuni Baitani, amesema katika mradi wao wa Miliki Uwezo wenye lengo la kuwasaidia wanawake kwa sasa umefikia katika hatua nzuri ya utekelezaji wake.
Ufuatiliaji wa mradi unaenda vizuri kwa sababu hatua ambazo tumeweza kufikia mpaka sasa hivi tumeshafanya mafunzo na pia tumeweza kuanza utaratibu wa kuwasajili, na mpaka sasa hivi lengo ni kutengeneza biashara 8. Mpaka sasa hivi zimeshasajiliwa biashara 6. Lakini pia tumeshapata fursa ya kuweza kusogea katika mfuko wa uwezeshaji, na sasa hivi tunamalizia hatua za mwisho kutokana na maelekezo tuliyopewa kupeleka barua, majina yao, nakala za vitambulisho vyao ili angalau waweze kupatiwa mitaji kwa ajili ya kufika huko wanakotarajia kufika.
Wakizungumzia changamoto mbalimbali zinazowakwamisha vijana kutofikia malengo yao, baadhi ya wadau wa maendeleo ya vijana walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa kipindi hichi cha miezi mitatu kuna mambo mengi ambayo nafikiri yataweza kuwasukuma mbele vijana, aidha mengine mnafahamu au mengine hamwafahamu, lakini nitatoa kama ni changamoto au ushawishi kwa vijana kuweza kutuendeleza mbele.
Vijana wengi kwenye sekta ya kilimo hawataki kuingia. Wengi wao wanaoingia hizo wanaingia kwa matarajio makubwa sana, au hawaamini katika kilimo kwamba kilimo kinaweza kikabadilisha mifumo yao.
Changamoto kubwa inakuja kwa vijana kwamba kwanza hatujitokezi kwenye fursa kama hizi. Wingi ambao wanakuja ni akina mama na wazee, yani watu wazima. Lakini hata hao vijana wachache ambao wanakuja pale, basi wengi wao wanakwama kwenye miradi yao. Maanake mtu anakuja, anakopa, analisha miezi miwili mitatu, kwa kusema kweli ni jambo ambalo linatusikitisha sana.
Hili ni Jicho Letu TV TZ Online na mimi ni Ishaka Mohamed.